Leo nazungumza na Ayubu Hinjo kutoka Azam TV, moja ya vijana wenye ukwasi mkubwa wa talanta ya utangazaji wa mpira wa miguu, bila kusahau masuala ya uchambuzi wa mpira huo. Anafanya vizuri sana kwa sasa kwenye soko la habari la michezo kwa Tanzania. Tazungumza kwenye kile ambacho nitamuuliza mimi kwa wingi na uchache wake. Usiniache mpaka nitakapotamatisha. Natumai utaenjoy kweli kweli. Mimi ni Hussein Mchomvu, kipaza mkono salama, naitwa Diego. Nyuma ya kamera ni Inos Town. Twende. Sheikh, asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Kaifa.
Kaifa.
Mimi napenda sana kuanza na salamu hiyo. Sijui kwako inakuwaje.
Sawa. Sawa, tuko vizuri.
Sawa. Young Africans amecheza juzi na Coastal Union. Nataka nianze na Yanga kwanza kupata takwimu kiuchache au uchambuzi.
Tunaanza na bingwa.
Bingwa msimu ni bingwa tayari.
Yes. Si ndo anayetetea? Si ndo unajua ukianza kutaja title contenders lazima uanze na yule ambaye yuko nalo. Yes, Yanga ndo mwenye taji lake hivi sasa.
Unbeaten last season.
Yes, unbeaten last season. Unaizungumzia timu ambayo imeimarishwa, unaweza kusema kwenye maeneo yale ambayo kwa msimu uliopita palionekana kusuasua kiasi. Wameongezwa viungo, wameongezwa mabeki, wameongezwa na eneo la kushambulia, kuna watu wameingia. Yote hiyo ni kwamba wanahitaji kuona taji ambalo walishinda msimu uliopita wanalirejesha tena kwa mara nyingine. Inaweza isiwe rahisi kutokana na upinzani ambao utaweza kutokea msimu huu, kwa wapinzani wake kuimarisha vikosi vyao pia tofauti na msimu uliopita. Mara nyingi wanasema kushinda ubingwa sio issue. Issue ni ku retain kile ambacho uko nacho, kwa sababu wengi watakuja wakiwa imara baada ya wewe kushinda. Wataangalia ni wapi ambapo waliteleza, ni wapi ambapo hawakuwa na nguvu sana, ndio maeneo ambayo wataenda kuimarisha. Kwa hiyo ukitazama wapinzani wake Simba, Azam kwenye eneo la ubingwa, maingizo yao ambayo wameyafanya, unashawishika kuamini kwamba msimu huu unaweza kuwa msimu mgumu sana, kwa sababu Yanga pia nao wamejiimarisha kwa kiasi kikubwa, Simba wamejiimarisha kwa kiasi kikubwa, Azam wamejiimarisha kwa kiasi kikubwa. Pengine kasi ya msimu ilivyoanza kila mtu ameona. Tunaweza kusema mchezo wa kwanza dhidi ya Polisi ulikuwa mchezo mzuri sana kwa Yanga, lakini kuna wakati wanasema ubora wa timu na ubora wa mchezaji unakwenda kukuamulia matokeo. Kuna makosa yalifanywa na wachezaji wa Polisi, mfano bao la kusawazisha la Fiston Mayele, mpira ambao walishindwa kuuondoa kuupeleka mbali ukaenda kudondoka sehemu ambayo alisimama Fiston akafunga. Bao la mabao pia dhidi ya Coastal Union uliweza kuona ni mabao ambayo yanakuonyesha kwamba ni timu ambayo ina uwezo mkubwa sana wa kuvunja lines za timu pinzani, kwa sababu mpira ambao ulitoka nyuma kwa Faisal ukapigwa ukavunja line ya kwanza, line ya pili ya kiungo na ukafika kwa Chezimo Loko ambaye yupo kwenye nafasi nzuri ya kutoa assist kwa Bernard Morrison. Kwa hiyo unaweza ukaona ni timu ambayo inaonekana kuwa imara zaidi, na kinachofurahisha au kuona kitu kwa Yanga ni timu ambayo haijabadilika. Yaani maingizo yake, mfano kwenye ngao ya jamii kulikuwa na ingizo moja tu la mchezaji mpya Aziz Ki. Ukienda kwenye mechi dhidi ya Polisi kuna wachezaji hawazidi wanne wapya walicheza ule mchezo. Ukienda kwenye mchezo wa Coast unaweza kusema ni wachezaji wawili, sijui Aziz Ki na Bernard Morrison. Ndio ambao kwa hiyo ile timu yao ya msimu uliopita bado ipo. Maana yake ni kwamba kocha hataki kutoka nje ya falsafa yake ambayo watu wengi wameizoea ndani ya timu. Kwa hiyo anachokifanya, wale wachezaji wapya wanapachikwa na kuzoea utamaduni wa Young African taratibu taratibu.
Sawa, tuwazungumzie Lunyas Simba Sport. Maneno yaliyopo mengi kwa wanamichezo ni kwamba Simba eneo la kiungo wa chini, defensive midfielder, hawako imara. Kwa sasa Sadio Kanouté ni kama amesha cement namba yake. Kuna Jonas Gerard Mkude, kuna Victor Patrick Yapan na wengineo ambao wapo wachache wanahudumu kwenye nafasi hiyo. Ni kweli Simba wanakosa kaliba ya mtu ambaye ana fit kuwa kwenye timu kama Simba kwa eneo hilo na waliokuwepo hawatoshi.
Nafikiri kinachoangaliwa zaidi ni usalama wa walinzi. Kwa Simba ukirejea misimu ambayo wametamba kwenye ligi ya Tanzania, tunaweza kusema walikuwa na wachezaji bora sana ambao wanaweza kufanya kazi ya kulinda. Na ukirejea nyuma kidogo utakwenda kumzungumza James Kotei ambaye alikuwa anafanya kazi nzuri sana kwenye midfield ya Simba. Alipoondoka James akaja Brazil yule Gerson Fraga.
Yes, akaifanya kazi nzuri sana kwenye eneo la kiungo. Fraga ameondoka, akaja Mganda, Tadeo Lwanga, wote tunakubaliana ni moja ya viungo wazuri sana, lakini huenda Simba iliachana naye kwa sababu ya injury prone. Tunasema mchezaji ambaye muda mwingi anaotumikia wodini, muda mchache atakuwa uwanjani. Kwa hiyo nafikiri walikuwa na miss ile service yake, kwa kuna nyakati timu inakosa wachezaji ambao wapo kikosini. Kuna wachezaji ambao wanaweza kucheza kwenye eneo la holding midfielder, lakini bado wasikidhi mahitaji halisi ya eneo lile. Wote tunamfahamu Jonas. Jonas ni mchezaji mzuri sana, tunasema ni holding midfielder ambaye ana uwezo mkubwa sana kucheza kwenye eneo lile, lakini linapokuja suala la kukaba opponent anapowashambulia Simba, Jonas si ball winner mzuri. Ni mchezaji ambaye atajaribu kukaba kwa tunasema position marking, kwa kujaribu kuficha eneo, kwa kujaribu pengine kukaa kwenye njia, hali ambayo itafanya wapinzani kubadili direction ya kupita, lakini si mchezaji ambaye ataenda kupora mpira labda kwa kugongana bega kwa bega na mtu akawini mpira akaondoka. Ndio maana ukifuatilia Jonas kila anapokwenda kufanya challenge 90% ni foul, anashindwa kwenda kuwini mpira zaidi ya kucheza foul. Lakini Sadio tuna hilo tunasema mchezaji ambaye anaweza kucheza box lake na box la timu pinzani. Athari ya kuwa na mchezaji kama huyo ni pale endapo timu inashambulia, timu ikapoteza mpira, mara nyingi anakuwa hayupo kwenye eneo lake sahihi la kuilinda back four yake. Kwa hiyo unaweza ukaona ni rahisi kumuona Sadio akifanya vizuri kama kuna mtu ambaye atakaa na kuizuia safu ya kushambulia ya timu pinzani pale pindi anapo mipira itapotea kwenye eneo la Simba. Vivyo hivyo kwa Victor Apan. Unajua Victor ni mchezaji mzuri sana kama anapata uhuru wa kucheza uwanjani. Ndio maana kitazama kikosi cha Coastal Union ni kati ya wachezaji ambao walikuwa wanakava maeneo mengi kwa sababu uhuru huo alikuwa nao. Tunasahau kama Mtenje Albano ndo alikuwa anafanya kazi nzuri sana kwenye eneo la defensive midfielder. Kuna kipindi alikuwa anacheza Gustav Simon. Victor alikuwa anapata wakati mzuri wa kutoka kwenda kwenye eneo la timu pinzani kwa attack. Hata ukipotea mpira ana uwezo pia wa tuna ile tunasema high line au ku press kuanzia juu, ana uwezo huo. Lakini Coast mara kadhaa imeathirika na uwepo wa Victor kwa yeye kucheza kama defensive midfielder kwa sababu ya tabia hizo za kutoka kwenye eneo lake na kwenda kufanya kufuata mpira ulipo kama ya tabia za box to box. Naweza kukumbusha misimu kadhaa nyuma, Mwinyi Zahera wakati yuko Yanga alikuwa na uthubutu wa kumtumia Faisal kama deep lying playmaker, akisema kwamba Papy Kabamba Tshishimbi hana positional discipline, ni mchezaji ambaye hana nidhamu na nafasi uwanjani, ni mchezaji mzuri kwenye kujilinda, mchezaji mzuri kwenye kusaidia mashambulizi, lakini timu inaathirika kwa kiasi kikubwa sana na uwepo wake kama hatokuwepo kwenye eneo lake. Na unaweza kuona ni mara nyingi Papy alikuwa akitembea sana uwanjani, popote pale mpira ulipo unaweza ukamuona, hali ambayo ilikuwa inawaweka mashakani walinzi wa Yanga. Kwa hiyo kuna hiyo hali kwa Simba pia, hawana yule kiungo ambaye atakupa guarantee ya wengine kutokuwa na hofu ya kwenda juu kama ilivyokuwa kwa Tadeo Lwanga, kama ilivyokuwa kwa Fraga, kama ilivyokuwa kwa James Kotei. Na tunaweza kukubaliana the best football ya Jonas ilitokana na kuwa na partner ambaye alikuwa anafanya kazi nzuri ya kukaba.
Sawa, tumelitamatisha hilo kwa namna moja ama nyingine. Tuzungumze kuhusu masuala ya utangazaji wa mpira wa miguu. Umekuwa ni moja ya vijana ambao wanafanya vizuri sasa sana kwenye industry kwa sasa. Fahamu kwanza, Ayubu. Talanta ya utangazaji ulianzia chuoni ama ilikuwepo since way back?
Asante.
Naweza nikasema kitu cha tofauti. Nimekuwa commentator by accidentally.
Bye.
Accidentally. Kwa bahati mbaya. Yaani eneo ambalo huwezi kukaa ukasema naenda kuwa commentator wa football. Lakini Imenikuta mimi. Kuna tunaweza kusema scenario ambayo ilikuwa mimi nimefanya sana kama commentator namba 2 kwenye mechi za Bundesliga, ndiko Ngoda alikuwa anaweza kutangaza wa Bundesliga, Shimuibwe, Pasco Kabombe. Lakini watu ambao tunafahamu hapa ndani ya Azam Media kuna kazi nyingi. Ligi ya Tanzania ndio ambayo wamekuwa wakifanya kwa asilimia kubwa. Idi Kidedea pia mtangazaji wa Bundesliga nimefanya naye kama mimi commentator namba 2. Ilitokea siku kwenye michuano ya kimataifa msimu 2021 kama nitakuwa niko sahihi, kuna mechi kidogo kwenye ratiba ili yani haikupewa mtangazaji. Kwa hiyo baada ya muda mchache ile mechi kuanza, yani ilibaki kama saa moja ile mechi kuanza, ndio ikagundulika watangazaji hakuna hapa ndani. Wakati huo mimi nipo kwenye kipindi cha U-Live cha redio kile, nafanya uchambuzi na mimi na Salamangale na mwingine nafikiri Garibu hakuwepo, kuna mwingine alikuwepo. Ile ilinipa, ikabidi mpanga ratiba atoke kwa haraka aje redioni kupata mtu ambaye ataweza kutangaza mechi. Kwa hiyo kwa kuwa mimi nilikuwepo pale, nilichoambiwa, wananchi, tunajua hujawahi kutangaza mpira, lakini we nenda kafanya ambavyo unaweza kufanya ile mechi ionekane ina sauti. Ni Kaizer Chiefs dhidi ya Wydad.
Mechi ya kwanza.
Mechi ya kwanza ambayo mimi nakuwa kama commentator namba 1. Ni mechi ambayo Wydad walishinda mabao 4-0. Msuva alitokea benchi alifunga ile mechi.
Majirani!